Anaweza kutoa milioni 500 kumpa Davido audio tu kama alishindwa kumpa Chris Brown milioni 800.
Ilikuwa milioni 600.
600. Nataka kuona kumbukumbu. Brother, nikwambie kitu. Uwezo wa Mwambino umeisha. Hata kama akapata bahati ya kupiga collab na wasanii, hamna anachokiimba. Ushasoma? Amepata remix hapa mara ya mwisho na dogo Nigeria. Kaimba nini mle ndani? Wale kwanza hivi long time ago nimeshakwambia wataishia picha tu. Kwani picha si kitu cha kawaida?
Mbona wana bang? Davido anaonekana na furaha kweli kweli baada ya kukutana na Diamond.
Kwani Davido na Diamond hawajakutana Rwanda pale kwa Kagame kwenye Trace? Tuzo za Trace?
Kwa hiyo hamna nyimbo hapa.
Hamna kitu. Kuwa na Davido, kuwa na Chris Brown, kuwa na Tiger, kuwa na nani? Kuwa na nani? Kwani mara mwisho alienda ile kugombania tuzo ya BT, sijui unakumbuka ile. Alipiga picha na wasanii wote na akatupostia. Kulikuwa na ngoma.
Alipiga picha na Snoop Dogg, Wiz Khalifa, Akon, lakini pia
Sasa Wiz Khalifa yupo kwenye pick. Amepiga naye ngoma.
na Wiz Khalifa.
Snoop Dogg. Na achana hao ambao wapo kwenye moto.
Busta Rhymes pia.
Huyu Busta ambaye ndo mnamuona teja ambaye amepotea ana ngoma naye.
Sasa labda ngoma ikitoka Diamond na Davido, utaficha sura yako wapi?
Njoo punguze pua.
Eh?
Njoo punguze pua kwa sababu kubwa.
Lakini nimeona maoni mengi kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa karibu na Davido means kwamba Davido tayari anamsogeza Diamond Platnumz kwa Chris Brown, maana Chris Brown anaona post za Davido akiwa na Diamond Platnumz.
Brother, hizo ni ndoto za Alinacha.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, kama mnavyomuona huyo ni meneja Dingano, amechiri pale mtazamaji, yuko tayari kuzungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Davido. Kama mnavyoona kwenye picha hapo mtazamaji, Davido, Diamond Platnumz wanaonekana wako kwenye picha pamoja, lakini pia yuko Bien kutoka pale nchini Kenya. Washikaji wako happy kweli kweli, yani wanafuraha kweli kweli baada ya kukutana face to face, yani uso kwa uso, Diamond, Davido, lakini pia Bien wako nchi za mbele, na inasemekana kwamba mwanamuziki Davido na Diamond Platnumz muda wowote kuna ngoma inakwenda kuachiwa, yani kolabo ya Diamond Platnumz featuring mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Kama kumbukumbu, miaka mingi imepita, Diamond alishawahi kufanya ngoma na Davido, ni remix ya My Number One miaka 2012. Mambo kama hivyo yalivyokuwepo kipindi hicho. Remix ya My Number One ilifika mbali kweli kweli, unyama wa Davido ulionekana, lakini pia Diamond alionyesha uwezo wake mkubwa kweli kweli, na kipindi hicho Diamond alikuwa anajitafuta, lakini pia Davido naye alikuwa anajitafuta. Kwa hiyo walikutana wote wako kwenye hustling, au sio? Sasa Diamond, Davido anakwenda kuachia goma la pamoja, nikaona nipige story na meneja Dingano ndani ya PTV Tanzania, anakwenda kuzungumza. Karibu mtazamaji uweze kumsikia. Asante.
Hana collab na Davido, na Davido sio mjinga wa kufanya collab na Mwambino wala siku moja, sawa? Wasanii wa Nigeria wanajitambua. Kwanza wa Nigeria wote sasa hivi hawamuelewi Mwambino. Ushansoma? Ushanielewa? Nikuulize kitu. Umeshawahi kumuona Mwambino ameenda kupiga show Nigeria?
Wanakuja na collab hiyo.
Ameshapiga collab na Burna Boy, alipata bahati. Harmonize yuko ndani na Burna Boy. Na Burna Boy akasema simtaki huyu Harmonize kwa sababu bosi wangu tutafanyaje? Akapiga naye collab. Kapiga collab na Davido. Sawa. Umeshamuona Mwambino ameshawahi kusubutu kwenda kupiga show Nigeria? Hata ba. Yes Big. Wenzake wameshakuja kukunguta show hapa. Sawa. Yeye kashaenda kule. Hawamuelewi.
Hata Harmonize hajawahi kwenda pia Nigeria kupiga show.
Sasa ndio maana nikasemaje, unajua nyinyi waandishi wa mchongo kitu kimoja mnashindwa kuelewa.
Yaani usizungumze tu kwa Big. Harmonize pia hajawahi kwenda, Alikiba pia hajawahi kwenda.
Ndio maana nasemaje, Harmonize wa lini? Unajua ndio maana nikasemaje, Harmonize ni dudu jeusi. Kwa sababu kabla hajafika kwenye hizo level, mnampeleka kwenye hizo level. Hapa tunamzungumzia Biggie ambaye yeye anasema yeye ndio kila kitu. Wizkid mwaka juzi, no, mwaka jana alienda showroom ya magari, kanunua gari zaidi ya 12. Sawa, magari yenye gharama kuanzia B2 kwenda chini. Ameyasafirisha kupitia kwenye jeti kupeleka kwao. Shopping aliyoifanya Wizkid Dubai ilikuwa dunia mzima inaona kwamba Wizkid anafanya kitu gani.
Sawa? Yaani mzungu anaumia kwamba mchizi ananunua Ferrari ya bilioni 2, Lamborghini ya bilioni 2 na magari mengine yote kwanza milioni B2, milioni 700, 800, 900. Ameyasafirisha kutoka huko alikotoka mwenyewe, yuko huko kwa Ulaya. Ameyapeleka wapi? Nigeria. Anayapokea nani? Hatujui. Je, leo hii msanii wetu hapa anunue gari Ulaya, ameitia kwenye jeti ailete hapa. Anakuja kuipokea yeye mwenyewe. Ushansoma? Sasa bosi wetu anapiga shopping Ulaya, anazurura tu. Mama ameenda kununua cheni, mama ameenda kununua saa. Hata media moja inamfuata ya Wasafi, sijui ajenda na mwandishi wa Wasafi sijajua. Angeenda basi hata na mwandishi kidogo anachukua mandhari kidogo kwa na trend. Sio bana? Lakini Davido, Wizkid akina Burna Boy wakienda kupiga shopping Ulaya, online media zinakuwa nini? On air. Jamaa yenu Wepi TV ulikuwa wapi? Online kwake yeye. Si ndio bana? Aache kufanya vitu vya kitoto. Wenzao wakienda kupiga shopping za saa, za nini, za nini, za nini, wala hamna kelele. Si ndio bana? Wakienda juzi wiki miezi mitatu iliyopita Davido ameongeza jeti. Wewe umesikia kelele mitandaoni?
Davido kaongeza jeti.
Ana jeti tatu sasa hivi. Ameongeza ya tatu. Wewe umesikia kelele?
Si ndio yuko na Diamond Ufaransa?
Umesikia kelele? Sasa wewe ndio umeona Diamond Ufaransa. Jeti yake umesikia? Umeelewa? Na huko alikoenda huko ameenda na jeti yake.
Sema
Nisikilize shehe wangu. Ametoka na Chiona na familia yake. Sawa bana? Wameenda na jeti kutoka Nigeria mpaka Ulaya. Mwambino kaenda na nini? Lazima tuambiane ukweli shehe wangu. Juzi kati hapa wiki iliyopita Davido amemzawadia rafiki yake kipenzi Range new model mwaka wa mbele kabisa.
Kwamba shika hii.
Umeelewa sijui? Number plate number 0 kilomita 0 Range number E mwaka wa mbele.
Hiyo ni gift hiyo.
Sijui mwaka wa ngapi, 31 32 huko. Kampa rafiki yake Range. Range ambazo wasanii wetu wanatutambia hapa, wanatumwagia maji sasa story. Umesoma sijui? Rafiki kapewa Range. Sijui unanielewa? Rafiki sio mpenzi,
Rafiki tu.
sio dada, sio shangazi. Rafiki kapewa Range. Umeshanielewa? Mwaka wa mbele kabisa. Msanii wetu hapa akionga Range tu. Wewe habari ujue, uone.
Unaona habari. Nimehonga range.
Wakishusha gari tu. Habari unanayo?
Nimekuja na nani hiyo container.
Na container. Sio container. Watu wanaleta Range na jet. Container manake nini wewe? Container unapaki kwenye maji huko. Jeti ndinga inaingia inafunuka, jeti inafunuka kule nyuma kule. Kama mdomo wa mamba hivi. Afu inapita gari. Inafunika hivi. Jeti peke yake na rubani Nigeria. Sawa bana. Kwa lazima tuambiane ukweli, msanii wenu sawa bana, anazulula tu Marekani. Hamna kitu anachokifanya. Namuomba arudi.
Kwamba napiga misele.
Anapiga misele tu. La ameenda kununua cheni, la ameenda kununua saa, la ameenda kununua laba, ameweka dola huku nyuma huku, mwandishi anazizumu hivi. Anatupostia sisi. Wai shehe wangu.
Wakati huo uko wapi? Wewe uko wapi? Maana mwenzako yuko mbele wewe.
Mimi niko TZ kwa mama Kizimkazi. Yes Big, msanii bora, ana hela, mkubwa kuliko wasanii wote. Iko mbele. Sawa bana.
Unakubali kwamba jamani Big ni mkubwa kimuziki.
Si anavyosema yeye. Yaani yeye anavyosema kama mimi UBIG wake siuoni.
Au BIG.
Wake siuoni. Angekuwa na gram nikasema yes. The big boss. You know what I'm saying? BT aliyokuwa na Rayvanny aka Chui nikasema yes. Una jeuri ya kutupiga makofi na hatuwezi kuongea kitu sisi wana Konde Gang. Sasa una chochote? Umeanza mziki Harmonize kwa Chitoli. Sawa? Mario asikiki. Rayvanny iko Mbeya alima viazi. Ushansoma? Mpaka wamekukuta, wanakuchezea sharubu, wanakuchezea sikio, wanakushikashika miguu, wanakuchapa chapa makofi. Wewe bigi wako uko wapi sasa? Rayvanny sasa amemkuta Mwambino kwenye game. Rayvanny sana BT au? Au unakosea? Chui mtu mbali sana BT. Iwe BT underground, iwe BT ya chipukizi, hatujui sisi tunajua BT imekuja wapi? Tanzania. Ipo. Alafu tufanye mpango tuende next level. Tembele kwa mwanangu. Nataka nikaiona ile nini tuzo la BT ile nipige nayo picha. Soon, yani weekend. Yani natakiwa nije hapo next level. Shida yangu hiyo tuzo ya BT kwa sababu yani mimi niko na tuzo tu hiyo. Mbona hawa hawana?
BT.
Wana kelele tu. Mbwembwe tu. Mara mi bigi. Naita jeti. Naita helicopter. Naita Maybach sijui nini hizi nini zile. Maybach nini mnasemaje zile?
Ndio hivyo sound nini si?
Sound truck Side Cybertruck sijui Cybertruck sijui, mtajua wenyewe iko wapi.
Cyber truck.
Lazima tuambiane ukweli. Mwambino, hebu amka basi. Amka. Bendera ipeperushwe hivyo. Hawa wenzako huko wanakung'onga turudi huko uje kwa hapa vidola dola vyako hivyo wakung'onga. Labda nikwambie kitu. Hawa wanakusupport huko hawa wala hawa appreciate unachokifanya. Wanakuposti ili mradi uone umepostiwa, ukirudi hapa wachukue dola dola hivyo, watu wanavyobao wale bia, maisha yaendelee. Lakini mwisho wa siku, blaza, unachokifanya Ulaya hakieleweki mpaka sasa hivi. Kwa sababu hautrendi. Wanatrendi watu wako ndani humo.
Kwani big trend?
Anatrendi na nini? Hebu niambie anatrendi.
Simuona crew kubwa hiyo, crew kubwa Davido, yani kitendo cha Diamond kuwa na Davido ndio trend huko.
Kwa hiyo ukipiga ukiwa Davido au Burna Boy wewe ndio msanii mkubwa. Si ndio?
Sasa wewe unaona kirahisi hao?
Wewe aka Davido kuona kirahisi? Kuona kirahisi? Akina Davido, akina Burna Boy. Kwani Davido ukimwona, okay. Kwa mfano wewe umemwona Davido na Mwambino kwenye kamera, kwenye picha, si ndio? Kwani ukimwona live na ukimwona kwenye picha tofauti uko wapi? Live maana yake upige naye story, sababu na kila kitu. Maana kwani Mwambino alikuwepo pale Rwanda pale kwenye tuzo za Trace? Hakuwa naye Davido?
Davido kuwepo.
Alikuwepo. Hakuwepo. Wewe si ulikuja hapa. Davido anavimba na Mwambino amekodi jeti tena ile jeti amekodi zile nini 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 kwenye city mle kaandika jina la Mwambino na kaandika jina lake. Mito si iko wapi ile mito iko ndani. Unajua sometimes unajua mara ya mwisho tumepanda jeti na Harmonize akataka kufanya watoto kwamba ah, wewe watoto usifanye sawa bana.
Nataka kuandika majina.
Chacha nao kabisa. Designer nikwambia ah, hamna. Hii inatakiwa iende chupu chupu. Wauni. Sawa bana. Hii mito hii baada ya kuandika Harmonize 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 ukishashuka unaipeleka wapi? Unaenda kuiweka kwenye gari lako Range ile au unaenda kuiweka wapi? Hai, huo ni ushamba. Ushasoma sio? Wewe ushamwona wasanii wakubwa Ulaya wanakodi jeti au na jeti zao wanaandika majina. Drake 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 mito yote. Hiyo kawa chizi. Ndege ya kwake. Hiyo mito andike jina nini? Ndege yenyewe imeshaandikwa jina Drake. Yaani nembo, yaani ukienda kununua ndege wewe jina lako linaandikwa hapa PTV. Kuanzia kwenye mashine kila sehemu, kila sehemu. Sasa wewe bado unaenda kuichoresha tena PTV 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 ndio. Kwa nini PTV watu hawakujui? Mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Msanii wenu anazurura tu Ulaya. Hamna anachokifanya.
Lakini ukiangalia mwanamuziki Davido pamoja na BN wanaonekana wana furaha kwelikweli wakiwa na Diamond Platnumz.
Wewe mbona una force Davido na BN, mbona umzungumzii Mwambino kama Mwambino ana furaha gani yeye kama yeye na mapua kama mimi? Hawa wameenda wao kimpango wao. Na wale wameenda kimpango wao. Wameenda kukutana.
Lakini party moja ile ujue, party moja.
Na ndio maana nimekuambia sio wamekutana, kuna wamekutana. Mambo vipi, poa, fresh fresh. Hiyo ni kitu cha kawaida.
Wana bang.
Kwa nini Diamond na Harmonize wamekutana Ikulu pale hawajasalimiana?
Nasalimiana.
Baada ya hapo kuna salamu tena? Babu ni
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Diamond na Davido wataishia tu picha tu.
Wale kwanza hivi long time ago nimeshakwambia wataishia picha tu. Kwani picha si kitu cha kawaida?
Mbona wana bang? Davido anaonekana na furaha kweli kweli baada ya kukutana na Diamond.
Kwani Davido na Diamond hawajakutana Rwanda pale kwa Kagame kwenye Trace? Tuzo za Trace?
Kwa hiyo hamna nyimbo hapa.
Hamna kitu. Kuwa na Davido, kuwa na Chris Brown, kuwa na Tiger, kuwa na nani? Kuwa na nani? Kwani mara mwisho alienda ile kugombania tuzo ya BET, sijui unakumbuka ile. Alipiga picha na wasanii wote na akatupostia. Kulikuwa na ngoma.
Alipiga picha na Snoop Dogg, Wiz Khalifa, Akon, lakini pia
Sasa Wiz Khalifa yupo kwenye pic. Amepiga naye ngoma.
nani Wiz Khalifa?
Snoop Dogg. Na achana hao ambao wapo kwenye moto.
Busta Rhymes pia.
Huyu Busta ambaye ndo mnamuona teja ambaye amepotea ana ngoma naye. Kila siku nakwambia hapa msanii anayeongoza kupiga makolabo mengi na wasanii wakubwa nje nani? Sio Mwambino. Na akienda huko nje anachezea makofi. Au mimi nitegemea akienda nje ndo atasapotiwa na wale ambao amepiga nao kolabo. Ana hivi kwa akili yako ile ngoma number 1 si ndo kipindi kile Mwambino anajitafuta? Au? Si ndio? Tunajitafuta? Haya, mpaka leo amekomaa na ngoma naye. Namjua mimi Mwambino anataka kutufunga mdomo, angemtafuta Davido kitambo yani apige naye collab, kwa sababu Davido tayari ana mabawa. Chris Brown na Drake na nani na nani kashapiga nao kazi, si ndio? Maana yake sasa hivi kuifanya kazi na Davido wanakuona Ulaya.
Kwa hiyo Diamond akifanya ngoma na Davido maana yake Chris Brown anaona kule.
Ndio imeisha bas. Yote amekwambia bas.
Joti kasema
Bas, yani muda umeisha. Time imeisha, atabaki kupiga nao picha hivyo hivyo. Si ndio? Lakini kwenda nao kwenye studio kupiga nao ngoma. Davido analalamika kabisa na kaza hivi anamkaza ya msuli Mwambino. Ah, hamna.
Kwamba pita pita.
Nimeisha hiyo. Wa! Hamna hicho kitu.
Sasa labda ngoma ikitoka Diamond na Davido, utaficha sura yako wapi?
Njoo punguze pua.
Eh?
Njoo punguze pua kwa sababu kubwa.
Lakini nimeona maoni mengi kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa karibu na Davido means kwamba Davido tayari anamsogeza Diamond Platnumz kwa Chris Brown, maana Chris Brown anaona post za Davido akiwa na Diamond Platnumz.
Blaza, hizo ni ndoto za Alinacha.
Mtu kama anamiliki marem, anamiliki maescalade, anamiliki ma Rolls Royce, anamiliki magari makali, magorofa, manini, atashindwa kumlipa Davido pesa za kolabo?
Na kuuliza tena, anaweza kutoa milioni 500 kumpa Davido audio tu kama alishindwa kumpa Chris Brown milioni 800?
Ilikuwa milioni 600.
600 eh? Nataka kuona kumbukumbu. Blaza, nikwambie kitu. Uwezo wa Mwambino umeisha. Hata kama akapata bahati ya kupiga collab na wasanii, hamna anachokiimba. Ushasoma? Amepata remix hapa mara ya mwisho na dogo Nigeria. Kaimba nini mle ndani?
Diamond ana pesa.
Eh? Kama angekuwa na pesa blaza, tungeona makolabo makubwa basi. Hawa wasanii wakubwa wenye nyota zao sasa hivi duniani wanataka hela. Hao ukiwapa hela hawana shida.
Kama mtonyo ndindi
Wanakupeleka mjini. Kapiga kolabo na Rick Ross, yuko kwenye moto.
ile waka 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 waka.
Yupo kwenye peak. Mwambino akienda hata Rwanda pale sold out, anashindwa kufanya. Waka waka iko ndani. Nio iko ndani, wa moto kipindi kile. Ameweza kitoa ngoma, naye ametoa ngoma. Davido akitoa ngoma, yeye wala hatoi ngoma. Burna Boy akitoa ngoma, yeye anasikiliza, wala hatoi ngoma. Wewe si umesema unabacho na wasanii huko wakubwa, mbona bacho na Harmonize? Eh? Mbona bacho na Harmonize shehe? Umefeli kimziki Mwambino, lazima tukwambie ukweli. Pua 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 zifeli ya mziki wako. Kwa sababu tulijua Davido akitoa ngoma na wewe umetoa ngoma. Davido akitoa EP na wewe EP. Akitoa albamu na albamu. Zishindane huko, kuna nini nini wanasema nini huko, board nini sijui huko nasema huko. Board nini sijui huko. International huko. Lakini wewe kila siku kila kukicha unashindana na Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.